Aliwalisha ine maelfu kidogo ulicho nacho.
Aliwalisha maelfu. Ndio maana nasema kwamba muwe mawabunifu.
Eh. Amesikia vibaya hii malebo vile imepigwa ka remix.
Yaani
Yesu
Eh?
imekuwa mzuri, imekuwa mzuri.
ni mambo yote ndani ya nadhani kibao chake pia.
Eh. Aha, ya, na Yesu ni mambo yote na kuna malebo.
Mhm. Marebo ya.
Mhm.
Na kwanza mnasonga sana na malebo.
Hii imetoka vizuri sana hii.
Amesirika. Amesema mkuwe wabunifu.
Unajua unajua saa zingine cover ama remix sometimes inarudi kukua nzuri kushinda hata the original.
Mm. Mm. The original song, yeah.
But mi nadhani kwa master, as much as people wanafanya hizo cover, mtu akifanya cover alafu asikie kuna the original, this is just a cover,
Mhm. Aha.
Mhm.
huwa anaenda anatafuta the original na pia ana
Eh,
Oh yes.
get to watch.
Mhm.
eh.
Ni vile tu aelewi, haelewi.
Aelewi, understand.
Na kama kuna
Unajua sasa hii generation yenu ni nyinyi hamtaki kumfanya understand.
Oh. Understand tunaendaje?
Eh,
Eh,
Tunafaa tumpeleke na mtaratara.
eh.
eh.
Ajue kwamba ni kusell pia una sell.
Mm.
Oh yes.
Aha.
Yes.
Mm.
By the way, unajua mtu akirudi kusikia kulikuwa na hiyo original, hii ni cover tu. Pia ataenda tafute hiyo original.
Original. Na unajipatia views kuliko mtu angenyamaza.
Eh, eh.
And actually unapata kwa master most of these songs kama wao kitambo walikuwa wanajulikana, labda mtu amesikia hicho kibao ataenda imbe kanisani.
Mhm.
Oh yes.
Aha.
Right now watu wanafanya covers
Covers.
Mhm.
na inapata views TikTok.
Kuna challenges kule TikTok. Mhm.
Ni vile tu vitu zimechange jamani.
Mhm.
Haya, tuangalie zingine kesho TBT.
Aha.
38 minutes baada ya mida ya saa 10 majira ikiwa ni Afrika Mashariki, mtabidi mmetengeneza hiyo saa.
Mhm. Mhm.
Makosa si yangu, makosa si World Cup.
Jifunze kuvaa saa.
Ukuwe updated.
Hey, tabidi tafungua WhatsApp.
Jifunze kuvaa kopo la chronometer. Unajua kuna Gen Z huko ananiangalia nadhani hii ni bangle bana.
Si bangles peke yake.
Eh, by the way, ama decoration.
Inafanya kazi wewe Tito, inafanya kazi.
So tusivae si bangles peke yake. Mazoea na tabu.
Mhm.
Saa ambayo nashinda nimeiangalia angalia.
Eh.
Inaniambia ni saa 9 jamani.
Aha.
Ai. Ha? Anyway.
Lakini pia kwa life wanasema be positive.
Mhm.
Eh? Even a dead clock shows correct time twice a day.
Mm.
Eh.
Oh, but right now,
So ile saa ya ukuta ile kaa imesimama itaonyesha correct time twice a day.
Mm.
so right now it's not working. It's not showing me the right time. It's not showing me the right time.
Ehe.
So Mungu nifunze kugeuza macho.
Ehe.
Anyway, awamu ikiwa ni ya pili, tunapiga darubini mitandaoni tuweze kuona mambo yako namna gani upande huo.
Mhm. Aha.
Itakuwa inapendeza tena sana.
Kama kuna chochote pia ambacho umekishuhudia karibu na kule uliko, usisite kutujuza.
No. Yes.
Mhm.
Angalia kwenye mitandao,
Aha.
Mhm.
mambo ni mengi katika taifa na pia kimataifa.
Ehe. Ehe.
So it's for you to choose gani mengi ambayo unataka kusikiza, lakini sisi tuko hapa kukujuza kulingana na vile tunavyoyaona.
Mm. Ehe. Mhm. South Africa kunaendaje?
Sauzia.
Mm.
Wasauzi.
Sauzia nikiweza kuangalia, ai.
Mhm.
Mm. Kuna maneno.
Sauzia niliokuwa naangalia kwa master, watu walikuwa wana march.
Mm.
Aha.
Sasa walikuwa wana march kuelekea kutafuta wale ambao wanaitwa immigrants waweze kuwafurusha wenyewe kwa wenyewe.
Ehe. Aha. Ehe.
And I was like, are these people serious?
Are their system working?
Hey.
Juu mimi nadhani kuna
Na walikuwa wengi. Unaona the way Kenyans wanafanya maandamano kwa streets huko, na tunashangaa watu wamejitokeza.
Mhm.
aha.
The same same way they were on street.
Mhm. Aha.
Kitu inaitwa
Wakienda kufurusha wenzao.
Mhm.
Inaitwa xenophobia.
Yes.
Eh.
Yaani ile uoga ya watu ambao wako katika sehemu za kazi, wanaogopa hawa watu wanachukua kazi zetu, so wanasema it's better for these people to leave.
Eh. Lakini pia unajua ni jambo la kusikitisha sana sababu nilikuwa naona kuna jamaa mmoja mwenye raia wa Nigeria amefungua kampuni kule na ameajiri zaidi ya watu 80.
Mhm. Mhm.
So hawaoni kama hao wameajiriwa?
Kwa sababu hata si kazi zote zingine zao kule, wengine wawekezaji wamekuja wamewekeza.
Mhm. Ehe.
So you are like, kwani hawa watu wakoje?
Aha.
But anyway, hatuwezi jua uchungu yao. Saa zingine tunaweza kuwa tunapiga, but how I wish ungekuwa tunaongea na tuko Kenya.
Aha.
Kitu ambacho kilikuwa kinaweza kunifurahisha, niliweza kuona Mkenya mmoja akiweza kuongea,
Mhm.
Mhm.
Oh, yes.
akizungumza hapo jana, and I was like, what's wrong with us Kenyans?
Ah.
Mpaka accent yake
Mhm.
Mhm.
ni ya South Africa.
Ehe.
Hey!
Mhm.
How do you start copying?
Eh.
Modes of survival.
Hmm?
Mm.
Hiyo ni tactics bana, eh.
What's the survival? Sasa anaongea na hiyo accent ya South Africa,
Mhm. Mhm.
Mhm.
but analia vile anahofia maisha yake.
Mhm.
Wewe nikasema na sasa shida iko wapi?
Mhm.
Si aseme tu yeye ajite tu Ntandu.
Eh, aongee tu kaa juko na.
Badilishe jina.
Unajua sasa sometimes hiyo ni mbinu ya kusurvive ama ilikuja tu naturally.
Ah,
Do you remember Baba Jimmy?
yes.
Eh, so unaona ako majuu.
Ako majuu. But nimeona majumi hapo tu.
Lakini si walikuwa wote walikwenda wote huko na oh, accent.
Ama it's just a matter of time. Yani sijaona kama amechange accent. Bado tu ni yeye.
So sasa mtu mwenye wanashinda na yeye pia anaongea kama yeye, hakuna vile atachange accent. Si Baba Jimmy pia anaongea ile Kiswahili kama ya kule Ingo.
Oh. Ehe. Lakini si kwa sababu ni mzungu na hiyo ndio kitu amesikia yenye ilikuwa ina mzungu.
Ehe.
Na hiyo ndio Kiswahili ambayo anaelewa, anaamini Kiswahili inaongelewa hivi.
Ehe. Mhm.
That one word
Mhm.
Eh.
ambayo ameishika tu.
Ah, huyo anaongea Kiswahili, alikuwa missionary
Even the way inaongeleshwa.
Mhm.
lakini nadhani alifanya kazi yake sehemu ya magharibi mwa Kenya.
Mhm.
So akiongea ile Kiswahili, ile Kiswahili iko na lahaja ya kule magharibi mwa
Kuchako.
Aha.
Kenya.
Unasema ako nini?
Alionako.
Eh, onako.
Bas.
Mm.
Aliletako.
So nadhani hiyo ndio Kiswahili amekaa huko akijua hii ndio Kiswahili inaongelewa.
Mhm.
Ehe.
So akikuja huku kwa Kikuyu anashangaa like, ai, okay, so kuna hii ingine pia inaongelewa huku.
Na kuna mwingine pia alikuwa namuona Eldoret alikuwa anajiita Mlami Mwitu.
Oh, ehe.
Mm.
Yeye sasa anaongea Sheng.
Ehe.
Anaipiga.
Eh, anapiga Sheng.
Ndio shida. Tumeweza kuona baraza la mawaziri limeweza kutoa agizo kwa idara ya upelelezi na jinai DCI kuanzisha uchunguzi kuhusu madai ya ulaghai wa takriban shilingi bilioni 6.2 katika mfumo wa biashara wa mishahara ya serikali.
Mhm. Aha. Ehe. Mhm.
Sema hatua hiyo imechukuliwa kufuatia ukaguzi wa kina uliofanywa na Wizara ya Utumishi ya Umma, Maendeleo na Rasilimali na watu wa programu maalum chini ya waziri wa baraza la mawaziri Geoffrey Ruku.
Ehe. Ehe.
Mhm.
Inasemekana kwamba kuna bado ghost people uliobaini ukiukwaji mkubwa na udanganyifu katika mfumo wa mishahara, yes,
Ehe. Ufanyikazi hewa.
Mm.
Ehe.
ya watumishi wa umma.
Mhm.
Ripoti ya ukaguzi imeonyesha kwamba mfumo huo ulidanganywa kwa kiwango kikubwa, hali
Mhm. Mhm. Aha.
Mhm.
inayodaiwa kuchangia kuongezeka kwa gharama ya mishahara ya serikali.
Aha. Ah.
6.7 billion.
Bilioni.
Six, hey,
Si hata milioni.
kuna hela jamani.
Billion jamani. Hiyo ikikuja Vihiga.
Mhm.
Ah.
Maendeleo ni mengi sana. 6.7 billion.
Vihiga inafika
Hey,
Na imagine ni pesa ambayo labda inaingia tu kwa mifuko ya
Singapore.
tutakuwa
Umesema
watu.
Singapore.
ikikuja Vihiga, Vihiga inageuka kuwa Singapore.
Ikikuja Vihiga.
Tushafika Singapore.
Mhm.
Hey.
Eh.
Hey. Alafu nimeweza kuangalia pia katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi Raymond Omollo amesema kwamba
Mhm. Mhm.